Assalamu alaikum, hi lovies, wapenzi wangu nawamiss sana, nawamiss sana. Happy New Year, naomba uwe mwaka wenye heri na fanaka. So lovies, hapa tuko na snacks tamu sana kama mnavyoziona. Hakikisha umechemsha viazi vyako na vimeiva kama hivyo vyangu, vimashi vikiwa moto. Mashi vizuri. Kabla sijasahau, niko na darasa la bites. Sasa kama unataka kujiunga, nitakuandikia hapo namba yangu hapo chini, alafu tutakuja tutaongea zaidi WhatsApp. Na viazi vyako vikisha mashika kama hivyo, ama Kiswahili jamani, ama ukisha vimash, eka spices. Mimi nimeweka mixed herbs, turmeric, nikaweka na coriander powder kidogo na nikaweka na sauce. Hii sauce unaweza kutumia tu pilipili ya aina yoyote uliyoko nayo nyumbani. Isikuwe ya kukaanga lakini, ama sambaro, ikuwe tu pilipili ya supermarket, yes. Yoyote ile kama hivyo, unaweka kijiko cha chai ama vijiko viwili. Hiyo inasaidia kuleta utamu tamu. Kama hauna, hakikisha unatumia ndimu ili ilete ladha, ili mchanganyiko wako uwe na ladha. Alafu weka kitunguu saumu na tangawizi mbichi kidogo tu kama kijiko cha chai ulicho grate. Alafu weka na corn flour, na kama hauna corn flour unaweza kutumia tu unga wa ngano wa kawaida. Weka kijiko kimoja kikubwa mpaka viwili, changanya vizuri, alafu anza kufanya shapes. Paka mikono yako mafuta ufanye shapes. Najua mmenimiss sana huku YouTube, lakini kuna uzito fulani nilikuwa najaribu kugrow other accounts ama other social media hiyo kama Instagram. Kama pia haujanifollow, njoo ni follow, najiita Dida Shapes Kitchen kule Instagram, na TikTok pia najiita Dida Shapes Kitchen. Kwa mnaotaka kujiunga darasa langu, nitawaandikia namba yangu hapo chini. Muje tu WhatsApp, nyote mmiminike tu kwa wingi. Itakuwa 1000 cash, 1000 ya Kenya. Kwa hivyo kama uko Tanzania inaweza kuwa 19,000 na kitu mpaka 20,000 hapo hapo. Fanya shapes kwa makini, alafu kando chukua kisahani, weka vimaji kidogo na unga, koroga unga wako usiwe mzito. Unga wako unafaa uwe rani kama huo wangu. Yani sijui tuziiteje hizi katlesi, sijui tuziite sausage, si sausage lakini hivyo hivyo, shape yoyote tu, hata unaweza kufanya shape ya round, yani shape yoyote. Chukua hiyo chukua mchanganyiko wako, weka kwa unga, alafu weka kwa breadcrumbs. Tunaweka kwa breadcrumbs ili siweze kupasuka wakati tunachoma, lakini unaweza kutumbukiza tu kwa mayai ya kawaida. Huu ni mfano wa katlesi, lakini hii iko tofauti kidogo, but so yummy, tamu sana. Kama mnavyoona tumeshamaliza kuzicoat na breadcrumbs. Breadcrumbs zinapatikana supermarket ama kwa duka tu la Wasomali, wanauza vitu vya kawaida vya unga unga, hivyo unaweza kupata ama unaweza kujifanyia tu nyumbani. Nitawekea link yake pia hapo chini, utaangalia kama yangu nilishawahi kufanya. Hakikisha unachoma kwa mafuta makali sana ama mafuta yaliyopata. Love is, ukijoin darasa langu hakuna kubahatisha, unapata access ya kuongea na mimi kila wakati na tutakuwa pamoja mpaka utakapobobea kwa hizo snacks. Na darasa letu ni la mwezi mmoja peke yake. Tamu sana na so crunchy, oh my god. Yani hizi tumezila in 10 minutes na tuko watu wawili tu. Thank you so much. Please share the video.